Waswahili siku zote wanakuambia kwamba barabara ya vumbi haiwezi kukosa
La Florida haina zebra.
Rafrodi.
Haina zebra.
Jina lako
MBWIGA Mbuguke mkolo wa nyani kibwa mkia kanduke kigandukaka, lakini niko na huyo jamaa huyo.
huyu nani kwanza?
Huyo si bwege tu Msukuma. Sasa Msukuma kwa Mzaramo ana ujanja gani?
Unasikia maneno hayo, unasema eti kwamba kumbe nyie Wasukuma kwa Wazaramo hamna ujanja.
Muulize mwenyewe, yani sura yake inafanana na si yangu. Muulize mama yake babake ni nani. Anaweza, tunajua sisi Wasukuma zamani tuko tunatembea sana. Tumeacha mbegu nyingi sana huko.
We.
Huyo mwanetu huyo.
Umesikia Wasukuma wanasema kwamba wewe ni mbegu yao. Toka ntoke.
Nasema anajisifu tu. Unajua siku zote ukipenda kofia angalia na kichwa chako. Kichwa chako kidogo kaa ndimu afu unavaa pama sina kufunika mpaka pua. Sasa mbona yuko Dar es Salaam hapa? Hujui kama wewe mateka.
Kumbe huyu jamani mateka.
Sasa kumbe
Bwana MBWIGA, leo mimi nimekuita hapa nia tuweze kuzungumza kwa sababu leo tulikuwa tunazungumza swala la Kiba pamoja na Samatta ambapo watakwenda kucheza mechi ambayo itakuwa ni hamasa katika taifa. Pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikachangiwa kwenye mechi ile kwenda kuwasaidia watu wengine. Lengo langu kukuita ni kwa nataka nifahamu wewe unamfahamu vipi Ali Kiba? Tupe historia ya Ali Kiba. Wewe kwako unamfahamu kutoka wapi na ilikuwaje mkafahamiana?
Ali Kiba ni mtoto wa Kariakoo, mimi mtoto wa Kariakoo. Ali Kiba ukisema katika watoto wa mjini kindakindaki, Ali Kiba mtoto wa mjini kindakindaki. Lakini sifa ya Ali Kiba, mimi kwanza sio mzao wangu, lakini kipindi ambacho mimi nakaa Kariakoo, mimi nilikuwa na goma langu mtamweza kule. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Saidi Ulembo.
Usiniambie.
Mimi unajua siku zote bwana, unajua sikufichi bwana. Bali ikae na uchafu. Wakati namfuata goma langu mimi linaitwa Sofia. Sasa nilikuwa napita pale kwao barazani kwao Ali Kiba, na wakati huo timu langu mimi Express Motisha nafanya mazoezi shule ya Mchikichini. Hiyo pale tulikuwa na kocha wetu mmoja anaitwa Joseph Kazi, Maulidi kocha, yeye ndo Mungu amweke mahali pema marehemu Gebo. Na hata kuna nyimbo yake moja aliimba Ali Kiba akamchukua mtoto wa Maulidi kocha.
Nyimbo gani hiyo?
Msiniseme sijui msiniseme nakula sana, ile anakula sana ile.
Siniseme.
Kuna mtoto wa Maulidi kocha alimweka kwenye ile nyimbo. Ali Kiba ni mtu mmoja ambaye anapenda sana yale maisha sio ya kujikwega. Kama mimi MBWIGA. Unajua unaweza kuwa na umatemate lakini unapenda kuvaa shati bovu ili wale wenzio ukae nao.
Ndio.
Utango utambaye ungeendani ukazae. Lakini kuna mtu mwingine akiwa na umatemate, kumuona kwake mpaka x-ray. Japo kwa mimi wote wanangu.
Usiniambie.
Mimi mfano hata Mondi mwanangu. Mimi Mondi kama nakutana naye uso kwa macho. Kwanza kitu cha kwanza taanza baba shikamoo. Cha pili yataendelea mazungumzo yetu, aidha kama nimevurugwa tamwambia kwa sababu mpira pasi.
Kabisa.
Lakini mimi watoto wote nawapenda. Samatta ndo usiseme. Samatta ana majivuno. Samatta mimi ninavyoona yeye akizidi sana urembo wake kulitengeneza lile bwenzi tu. Amcholinge kwenye shingo wala tandu. Samatta mdengeleko, na nimekwenda mpaka kwao Kibiti, anamtaa Samatta. Samatta anamtaa ujue Kwilili.
Ikwilili nyumbani kwao.
Nimekwenda kwao, mimi shughuli zangu sinachonga mabao kama bunzi likiwa linaita lugwa lugwa. Sema sasa hivi kwa sababu ndio nimerudi Clouds hapo watu ndio yao ya tena.
Wacha.
Lakini kwingine nikiwa lugwa lugwa nachonga mbao kwao Samatta anamtaa. Sasa na mimi nawashauri vile vile ni watu wa Kigoma nyinyi. Huyu Ali Kiba mpeni mtaa. Sasa Samatta ana mtaa anatamba.
Sasa Kigoma kule wanatoka wawili, Kigoma kuna Diamond, Kigoma kuna Ali Kiba.
Diamond apewe mtaa na yule mwingine yule anamuita sijui nani yule Baba Levo apewe mtaa na yule mwingine naye nani Mwijaku apewe mtaa.
Inakuwaje? Nani? Baba Levo.
Umeona bwana, Diamond apewe mtaa na Kiba apewe mtaa.
Ali Kiba.
Mitaa kwani si jina tu la mtu maarufu? Wewe unafikia umaarufu kitu cha masiala.
Ndio. Sasa Kigoma sitajaa majina ya mastaa tu, mitaa yote itakuwa ni majina ya mastaa MBWIGA.
Sio ubaya huo.
So baya.
Mimi hata Kibadeni apewe mtaa. Sunday Manara apewe mtaa. Sio wamefanya kazi.
Ndio.
Kwani wewe, ngoja nikwambie hii Tanzania hii. Wewe zunguko yote Tanzania, huwezi kukosa mtaa Rufiji.
Usiniambie.
Huwezi kukosa.
Kwa nini?
Mkandarasi mwenyewe alikuwa mdengeleko.
MBWIGA, kuna swali mimi najiuliza kila siku. Leo naweza nikapata majibu kuhusiana na hili swali. Nini kilikutoa Clouds na sasa hivi tumeweza kurudi tena pale nyumbani?
Mimi Clouds sikutolewa. Mimi mwenyewe ndo nimebugi step nimekanyaga moto. Clouds mimi sikutolewa na ndio maana mimi mpaka sasa hivi najuta majuto ya mjukuu.
Usiniambie.
Kwa sababu gani? Mgambo ana cheo. Mimi sikutolewa na mtu yoyote Clouds. Nasema hata sasa hivi nikiondoka duniani.
Wewe mwenyewe uliyakanyaga.
Sasa nimerudi na ng'ombe mkuki kurudi polini hakupotea. Merudi nyumbani kwao.
Mimi Joseph nimesoma naye primary. Shaffih Dauda mimi, kwani watu wote wanijui Dar es Salaam hapa? Shaffih Dauda mimi kanitoa mimi wakati nafanya kazi ya kufagia
We.
uwanja ule, nimeenda kufagia mimi kipindi hicho nimeshusha gearbox. Unajua gearbox? Sisi watu wa pwani tunakuwa na ngeli maji. Sasa nimekwenda kule kudoea kazi ya kusugu, ya kuchonga milango. Azam kule kwa uwanja unajengwa. Kazi nikakosa, nikawa nafagia. Ali Mayai Tembele akamwambia Shaffih Dauda, bwana MBWIGA mlete hapa. Shaffih Dauda mimi kama unavyoona pipa na mfuniko. Kanambia MBWIGA usiondoke. Ndio nimebugi step, nimekanyaga moto, nimebugi step.
Gia.
Lakini nimerudi.
Mwisho wa siku amekushinda, umerudi nyumbani.
Na hata kule walikonikubali vile vile nao pia watu wazuri. Kwa sababu ujue si watu watangazaji sisi tulivyo, kama vile unavyomsikia jogoo, kama kuweka mawili kachinjwa au kafa au kauzwa. Wale nilikotoka kule hata sina kisirani nao, wao tu labda. Lakini nimerudi.
We roho yako safi.
Ndio. Na kama nimeoza nisamee. Hivyo hivyo. Lakini mimi katika hili na dunia hii sina ubaya na mtu. Mimi napenda kazi.
Sawa sawa. La kumalizia, tupe siri moja tu ya Ali Kiba ambayo wewe unayo, hujawahi kuisema sehemu yoyote ile.
Ali Kiba anapenda mazoezi, afu Ali Kiba anapenda kazi yake. Na ukipenda kazi yako, tatizo sio kuamka mapema, unaenda wapi?
Umesikia Haji Manara alikuwa anajinadi anasema kwamba yeye ndo kamfundisha Tony ile anaimba Ali Kiba, yeye ndo kamfundisha. Yana ukweli haya?
Sasa mimi Haji kanikuta Abasia. Na Haji kasoma Abasia. Mimi nimesoma Abasia. Watoto wa mjini, kaka yangu mimi anaitwa Miki Jega anapiga muziki Ulaya, kasoma Abasia. Abasia ni chuo kama vile unasikia chuo kingine chochote. Abasia, Ali Kiba kasoma Abasia. Hilo wala sio jambo la ajabu Haji kusema vile. Ni kweli.
Ni kweli
Na mtu na hakuna imamu anaweza kuwa imamu wa msikiti akashindwa kusoma Suratul Fatiha.
kabisa.
Hivi wewe kweli mwinjilisti kanisani St. Joseph au unashindwa kusali sala ya Mama Maria?
Sio kweli.
Kamfundisha kweli. Sisi hatuishi maisha magumashi magumashi.
Kwa hiyo ile toni ambayo tunayoiona Ali Kiba anaimba ni kwamba imetoka kwa Haji Sunday Manara.
Hapo kidogo nisubiri.
Wali ilikuwa na MBWIGA wa Mbugike, kama ulivyomsikia ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na bwana Ali Kiba, King Kiba, na ameweza kumzungumza kwa jinsi yeye anavyomfahamu, lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na swala la Haji Manara kujinadi kwamba yeye ndo amemfundisha Ali Kiba kwenye ile toni ambayo tunamjua Ali Kiba akiimba. Bwana Haji Sunday Manara anasema yeye ndo ameitengeneza ile toni kipindi hicho Ali Kiba akiwa madrasa. Mimi nilikuwa Mswahili tu, kazi yangu ni kuwasilisha yale ambayo wewe mtazamaji wetu wa Bona TV unataka tukuwasilishie, lakini nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa anaitwa Alon kutokea katika kizazi cha TikTok. Kazi yake ni moja tu, kukuonyesha yale yote ambayo Mswahili anapaswa kuwasilisha. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama BONA, yani Bona TV. Ama nini? Good day.